Kusikiliza kile ambacho Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amekiandaa. Karibu sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Au kama utaridhia tuishike.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari na Waislamu wote mtakaonishuhudia pamoja na viongozi wa baraza walioko katika hafla hii, tumekutana hapa leo kama kawaida yetu tukiwa tuna jambo ambalo linahitaji msaada wenu nyinyi kama waandishi wa habari, basi tunawaita kwa ajili ya kulieleza. Hivyo leo tumekutana katika kupeana taarifa inayohusu taasisi ya maulama wa Afrika, ya wanazuoni wa Afrika, ambayo mwenyekiti wake ni mfalme wa Morocco, na kwa hapa Tanzania mimi ndiye mwenyekiti wa tawi la Tanzania, taasisi inayojulikana kwa jina la Muassasatu Muhammadin Sadis lil Ulamai al-Afariqa, yani taasisi ya Muhammad wa sita ya wanazuoni wa Afrika. Taasisi hii tangu kusajiliwa kwake hapa nchini Tanzania mwaka 2017 kwa msaada wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, imefanya mambo mengi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na Waislamu wa Tanzania wote kwa ujumla kupitia taasisi hii na kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limefanya mambo mengi. Moja katika hayo ni uzinduzi wa mafunzo ya BAKWATA yanayoitwa ya Online Academy, ambayo tumeyazungumza sana na kwa muda mrefu sana, nyinyi mnafahamu kama waandishi wa habari. Lakini jambo jingine ilikuwa ni uzinduzi wa kanzidata database ya walimu wa madrasa nchini kote, maimamu wa misikiti, mashehe kuanzia kata hadi taifa, ambayo ipo katika ofisi zetu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na ofisi ya Mufti. Lakini pia jambo la tatu, tumefanya semina ya mashehe wa nchi nzima na mengineyo mengi sana ambayo tunayafanya kupitia taasisi hii kishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Tukiyataja moja moja itachukua muda mrefu sana wa kueleza na muda utaliwa na maelezo hayo. Kwa hiyo leo hii tumekutana kuwafahamisha matukio muhimu ambayo yatafanyika mwaka huu na kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Moja katika hayo ni kuelezea jambo ambalo limetokana na ziara yangu nchini Morocco katika jiji la Rabat. Jambo la kwanza linatokana na ziara yangu mimi nchini Morocco iliyosababisha kurejea kwangu jana hapa. Katika ziara hii tumefanikiwa kupata nafasi za masomo ya kuwajengea uwezo na kupata ilmu iliyokuwa sahihi maimamu wetu wapatao 200. Maimamu wetu wapatao 200 ambao watakuwa wanakwenda kwa makundi. Watakwenda kwa makundi ya wanafunzi 40 40, yani maimamu 40 40 kila mwaka. Hii ni katika muda wa miaka 5. Kwa hiyo tutapata maimamu watakao kwenda kusoma katika chuo cha Takwinul Aimma wal Murshidina wal Murshidat. Hiki ni cha kuwasomesha maimamu Wajengea uwezo maimamu na viongozi wanaume na wanawake. Sisi tumepata nafasi hiyo kwa wanafunzi 200, kwa maana ya kwamba kila mwaka watakwenda 40. Ndani ya miaka mitano insha Allahu Taala tutakuwa tumepata watu 200. Na tumetiliana mkataba, sio jambo la kielele mama au jambo ambalo halina maelezo. Tumetiliana mkataba hasa wa masomo hayo. Mtaona huu ni mkataba. Huu ni mkataba, waandishi wa habari mnatakiwa kuufahamu. Umeandikwa, hii ni protokoli, yani protokoli litifaqi bishani takwini al-a'imma al-murshidin wal-murshidat baina ma'had Muhammadin as-Sadis litakwini al-a'imma al-murshidin wal-murshidat wa riasa far'i muassasat Muhammad as-Sadis lil-ulama al-afariqa bijumhuriyati Tanzania. Hii inaelezea habari ya Memorandum of Understanding ambayo tumefanya baina yetu sisi na chuo hiki cha Ma'had Muhammad Sadis, chuo cha Muhammad wa sita cha kuwajengea uwezo na kuwapa ilmu maimamu ambao ni viongozi wanaume na viongozi wanawake, na usimamizi wa tawi la taasisi ya Muhammad wa sita na wanazuoni wa Afrika lililoko hapa Tanzania katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na tumetilia na saini kama mnavyoona hapa. Haya ndio mambo muhimu nyinyi kuyajua. Mtaona sehemu hii hapa, sehemu ya chini hapo mtaona namna ambavyo tumetiliana saini ya huu mkataba, kwamba ni jambo lililokuwa madhubuti lisilokuwa la ovyo ovyo, ni jambo ambalo ni madhubuti. Mashehe zetu, maimamu wetu tutawapeleka kule kwenda kusoma. Na nimelilia sana mimi jambo hili kwa sababu nilikuwa nawaona watu wa nchi za magharibi wao ndio wamejaa kule katika chuo hiki, lakini sisi huko Afrika Mashariki hakuna hata mtu mmoja. Mimi nina tabia nikienda mahali huwa nafanya utafiti. Baadaye tulipoomba kwamba na sisi tujaliwe kupata jambo hili, na kwa bahati halitolewi na mtu yoyote, linatolewa na mfalme mwenyewe. Kwa hiyo mfalme ndiye aliyesema kwamba Tanzania wapate mufti aje achukue hizo nafasi kwa ajili ya maimamu wake na mashehe zake waje wajengewe uwezo. Kwa hiyo tumepata kama mlivyoona hapa. Upande wa kulia ni mudir Mahad Muhammad Sadis ni takwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat, aitwa Abdussalam al-Azhari. Abdussalam al-Azhari huyu ndio mkuu wa chuo. Na hapa utaona nimetia mimi saini kama rais far'i muassasa Muhammad Sadis lil ulama al-afariqa bi Jumhuriyati Tanzania wa mufti Jumhuriyati Tanzania al-Ittihadiyya Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana, kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo ni jambo la kisawasawa, sio jambo la kubabaisha babaisha. Na kwa ajili hiyo sasa kutakuwa na utaratibu ambao utasimamiwa hapa, namna ya kuwakusanya hao maimamu wenye sifa za kwenda kusoma katika chuo hicho, na mashehe zetu wako hapa hapa, na Sheikh Musa Hemed bin Juma hapa, na Sheikh Chizenga hapa, na Sheikh Ali Ngeruko, tunao wajumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Mkogore, tunaye Sheikh Jongo Hamid Masudi na wengine wakina Sheikh Isa na wengine vijana wetu ambao wataingia katika taratibu za kushirikiana na wanawazuoni na wataalamu watakaokuja tangu tarehe 29 mwezi huu watakuja hapa nchini, na tarehe 3 na tarehe 2 na 3, tarehe 2 na 3 ndio kutakuwa na huo mukabala, kutakuwa na hiyo interview ambayo watafanyiwa maimamu zetu. Na sharti Zitazungumzwa kipindi hicho, lakini kwa ufupi ni kuwa na uwezo wa angalau kidogo tu wa kujua lugha ya Kiarabu. Kuwa na uwezo angalau kidogo wa kujua lugha ya Kiarabu. Na nyingine ni hifdhul Quran al-Karim, ambapo sisi tunao wataalamu zetu pale, kina Sheikh Asa, kina Sheikh Abdul Mannan, kina Sheikh Tungunya, tunao hapa, tumewaita leo pia wawepo kwa sababu watahusika katika jambo hili. Hili ni jambo lina wenyewe, na wenyewe tumeshawaleta, wako hapo wamesikia. Kuna mambo ya hifdhul Quran al-Karim kamilan, ikiwa mtu anaweza kusoma kuhifadhi msahafu mzima, au ma tayassara minhu, au angalau kidogo tu alichonacho katika kuhifadhi. Na kipindi hicho akiwa kule chuoni atakuwa anaendelea yule ambaye kahifadhi kidogo kuendelea kuhifadhi zaidi. Kutakuwa na utaratibu huo, ndio inavyosema hii. Na kutakuwa na angalau mtu ajue elimu ya sheria, al-ilmamu bidharuri min al-ulumi shar'iyya, elimu ya mambo ya sheria haya ya Kiislamu, awe angalau ni muhimu sana kuwa anajua. Ni katika jumla sharti ambazo ziko, na mengine ambayo yatazungumzwa siku ambayo wakina Sheikh Musa wataitaja kwa ajili ya, tutafanya mara mbili, tutafanya kama interview ya upembuzi sisi wenyewe hapa kama sisi kabla ya wale wageni hawajafika, kisha baadaye ndio tutaruhusu sasa wale wageni watakapofika tuone kwamba hawa wanastahiki kiasi gani kuingia katika hiyo. Na wale wageni mashekhe watakao kuja sio kwamba watafanya wao peke yao, watakuwa na wanazuoni wetu kama nilivyotaja hapa, watashirikiana nao katika kupembua pembua na kuwapata maimamu ambao watakwenda kusoma. Hizi ni sharti za kielimu, ashurutul ilmiya. Hizi ni sharti za kielimu. Sharti za kimwili ni afya tu, kama mnavyojua mahali popote au katika jambo lolote, afya ni kitu chenye kutangulizwa. Na mtu manake awe na afya nzuri, hana maradhi yale ambayo makubwa. Sharti nyingine ni mtu kuwa hili jambo la huko chuoni, mtu kuwa na nidhamu, kuwa na hivi, jambo linaeleweka kwamba ukiwa katika chuo kuna sharti zake za kushikamana nazo, nazo ni kuwa na nidhamu na adabu. Haya yanaeleweka, wala sio mambo ya kueleza, maimamu wote wanayajua na sisi sote tunafahamu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo wito wangu mimi sasa kama mufti, nawaomba mashehe, maimamu, vijana pia wenye kusoma katika madarisi mbalimbali, maahidi mbalimbali nchini, ambao wanaweza kwenda kusoma na wanaweza kuwa wakafiti katika hizi sharti ambazo zimetajwa, wajitokeze katika tarehe itakayotajwa kuja hapa kujitokeza kwa wingi ili wapate kufanyiwa upembuzi na kujiandaa kwenda kusoma. Ni aibu sana, ni aibu sana kuwa tunazo nafasi 40 kisha tunawakosa watu wenye kufiti katika nafasi 40, zikapita hivi hivi tu zikaharibika. Tunakuwa tunajengea uwezo na sifa mbaya, tupata sum'a mbaya kwa sababu tumepata nafasi ambazo ukiwaona watu wa magharibi, mpaka mimi naingia ghera jinsi walivyokuwa wana himma kubwa, alafu sisi tunapata nafasi tunakosa vijana, alafu tunapata nafasi vijana wapo, maimamu wapo, lakini wavivu, hawataki kwenda kusoma. Ili itakuwa jambo la ajabu sana katika nchi yetu. Hakuna nafasi muhimu kama hii. Hii ni alfursatul wahida athamina aldhahabia. Hii huwezi kuipata. Ni kitu ambacho tumekipata, tukifanyie kazi. Mashehe, maimamu kwa mliko, vijana wetu walio katika madarisi mbalimbali waelewe baada ya tangazo hili kwamba wanatakiwa waje katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu ndio kazi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania hiyo, kutafuta vitu vikubwa kama hivyo kwa ajili ya maslaha ya Uislamu na Waislamu. Ndio kazi yake baraza. Baraza halitakiwi likae tu dormant, haliwezi kufanya jambo lolote, lazima liwe na harakati kama hizi. Ndio maana tunahangaika. Juzi tulikuwa Saudia, nilikwenda na Sheikh Kaporo na Sheikh Hassan Chizenga. Sidhani kama tuliwahi kupata nafasi ya kueleza, kwa sababu baada ya siku mbili mimi ndio nikaenda Morocco. Vile vile kuna neema kubwa ambayo itapatikana kubwa sana. Lakini hiyo yote katika mahangaiko ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuweka sawa baraza na kuweka sawa Waislamu kwa mtazamo wa mbele tunaokusudia. Kuna mambo mengi ambayo baraza inakusudia kuyafanya. Kwa mfano, tunatarajia kufanya mashindano ya Qur'ani ambayo fainali yake yanazishirikisha nchi zote za Afrika na ambayo mwaka juzi fainali hizo zilifanyika hapa nchini kwetu. Kama mnavyojua, mkurugenzi wetu wa Qur'ani sasa hivi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni Sheikh Athman Kaporo. Sheikh Athman Kaporo ndio mkurugenzi wetu anayesimamia masuala kama hayo, na anakuwa na wenzake akina Sheikh Musa pamoja na wale tunawaita majaji, sijui tunawaita majaji au waamuzi, wale ndio wenyewe. Lakini kuna jambo ambalo tunatarajia vile vile kulifanya ni mashindano ya kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi za Mtume sallam, hii ni mashindano labda yanaweza kuwa ya mara ya kwanza. Sina kumbukumbu kama tuliwahi kufanya, sina kumbukumbu, lakini kwa haraka haraka ni kwamba hatujawahi kufanya mashindano ya hadithi. Tumefanya mashindano ya Qur'ani kwa muda mrefu sana chini ya viongozi wetu hawa ambao tumewateua watusimamie juu ya swala hilo. Sasa safari hii kutakuwa na mashindano ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya pia yatazishirikisha nchi zote ambazo ni wanachama wa taasisi hii ya Muhammad Sadis. Kwa hiyo na sisi tunatoa nafasi hiyo na mtapewa maelekezo namna ya kujiandaa kuhifadhi hadithi na kuzichambua katika kuzieleza, alafu muweze kuingia katika mashindano ya huko mwende, na kuna zawadi kubwa nzuri za kupendeza. Haya yote ni katika mambo ambayo tumejitahidi kuyafanya. Lakini vile vile kuna mashindano ya uandishi wa tafiti mbalimbali za kidini. Mashindano ya tafiti mbalimbali za kidini. Haya ni mambo ya mashehe sasa na wataalamu wanazuoni, wanaingia watu wote, vijana nani, ili mradi mtu ana ilmu ya kuweza kufanya tafiti za mambo haya mbalimbali ya kidini, ambayo haya kama mnavyojua yatawashirikisha wanazuoni mbalimbali wa kidini. Watu waelewe kwamba kuna mashindano kama haya, wanaweza kujiandaa na hilo, wajiandae. Jambo hilo ni jambo kubwa sana, maana ni jambo la kilimwengu katika ulimwengu wa Kiislamu, na sisi inakuwa tumo tunasomeka katika ule ubao katika ulimwengu wa Kiislamu. Tanzania unaikuta imo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumechukua hili jambo kwamba hili nalichukua mimi nakwenda nalo, kwa sababu mimi sina ufukara wa mashehe. Yaani mimi Tanzania hapa kama mufti sina ufukara wa mashehe. Kuna watu wana maskini wa mashehe, maskini ya Mungu. Lakini sio sisi. Sisi alhamdulillah. Kuna mashehe nikisema jioni hapa milioni 6 7 mashehe. Kwa hiyo hatuna ufukara kiasi cha kwamba jambo hili tulikatae, tusilichukue kisa ni ule wasiwasi wangu kwamba wanazuoni niliokuwa nao kule sijui kama itawezekana. Hata jambo hili linawezekana. Kwa hiyo wanazuoni tunalitupa hilo jambo kwenu, mkae mkielewa kwamba ni jambo muhimu. Lakini pia tunatarajia insha Allah Taala kufanya mashindano ya uhifadhi wa manuscript ambazo mbalimbali za masuala ya Kiislamu ambazo zitaonyesha mchango mkubwa uliofanywa na wanazuoni mbalimbali wa Afrika. Yaani wanazuoni mbalimbali wa Afrika ambao wamefanya kazi kubwa kama kina Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi ta'ala alayh, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Sheikh Hassan bin Amir Shirazi na wanazuoni mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vya namna hiyo ambavyo vimefanywa na wanazuoni wetu wa Afrika, kina Sheikh Al-Amin bin Ali rahmatullah alayh, kina Sheikh Ali Al-Habib Ali Sharif Asad Ali bin Ahmad Badawi Jamalul Layl, wanazuoni wengi humu, mpaka kina Sheikh Mzee bin Ali Komorian wamefanya kazi kubwa, kina Sheikh Abdullah Chaurembo, kina nani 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 nani, mambo yao yamekufa hayaonekani. Kwa hiyo nataka lazima tuyafufue yaonekane. Kwa hiyo wenzetu wamefanya vitu hivyo, ukienda ukisoma unamwona shekhe wao kafanya kadha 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 kadha. Sisi hakuna hata shekhe mmoja tunayemtaja maskini. Utafikiri hawajapita mashehe wakubwa hapa. Kumbe kuna mashehe wakubwa wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa.
Mimi nakumbuka kitabu kimoja kimesomwa sana, kinaitwa Sala na Maamrisho Yake, kilichotungwa na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Kimesaidia vijijini, watu wote wanajua kuswali kwa sababu ya kitabu kinachoitwa Sala na Maamrisho Yake. Nimekiona toka miaka 60 huko. Nimekiona kinasomwa sana, naona watu wengi wanakuwa navyo. Mpaka msikitini kumuona mtu kimeanguka kitabu, mzee kitabu chako hiki, kitabu kimeandikwa Sala na Maamrisho Yake. Sasa vitu kama hivyo. Kina Sheikh Muhammad Ayub ameandika vitabu vingi. Vimefasiriwa vitabu vingi ambavyo vigumu kama ile min tadhakkur jirani bidhi salami mazatta dab'an jara min mukhlatin bidami mpaka mwisho. Ni vitu vigumu lakini vimefasiriwa katika lugha nyepesi ya Kiswahili yenye kueleweka. Kwa hiyo mchango mkubwa uliofanywa na masheikh zetu wa Afrika mbalimbali, kutakuwa na mashindano ya namna hiyo. Kwa hiyo hayo mashindano pia yatazishirikisha nchi mbalimbali. Nchi mbalimbali, ziko nchi kama 40 hivi ambazo ziko katika hii taasisi. Nakumbuka limebaki kama nchi 5 tu katika Afrika nzima kujiunga na hii taasisi. Kwa hiyo watu wanapeleka mashindano, lazima na sisi huku tutengeneze ushindani wa kuweza kuandika vitu vinavyowahusu masheikh zetu. Baada ya kugusia vitu muhimu hivyo, ni washukuru kwa uzuri wa kusikiliza kwenu, lakini niwapongeze kwa kuchukua nafasi hii ya kuja kusikiliza mambo mazuri kama haya. Mwenye kutaka maelezo zaidi basi na lazimiane na ofisi yetu, atakutana na wenye kuhusika. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naamini
Rahmanir Rahim. Swali lako zuri. Wanachokwenda kusomea kule ni maswala ya sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu ndio Uislamu wenyewe. Yaani Uislamu unaendeshwa na sheria ya Kiislamu. Soma mambo ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo watakwenda kusoma kule elimu ya sheria ya Kiislamu na namna ya uimamu unavyotakiwa imamu awe. Ndio masuala atakuwa kwenda kusoma. Na lugha ya Kiarabu ambayo ni muhimu kwa imamu, lazima awe anaijua. Na elimu nyingine zilizo chini ya elimu ya sheria. Sababu elimu ya sheria chini yake kuna elimu nyingi sana ambazo anatakiwa mtu asome. Hayo yote ni masomo atakao kwenda kuyasoma. Kwa hiyo akirudi huku itakuwa ni wanasheria. Ni watu wamesoma, ni wanasheria, wanajua vizuri lugha ya Kiarabu, wanajua na elimu nyingine nyingi ambazo watazipata kule watakazo fundishwa. Sasa kuna na vitu ambavyo hatuna haja kuvitaja, mimi niliviomba wasomeshwe na nimekubaliwa watasomeshwa vile vile. Kwa hiyo hili ndio jambo la kwanza. Lakini la pili, watasoma katika muda wa miaka miwili, kwa sababu wanaokwenda sio watu ambao hawakusoma. Wanaokwenda ni watu ambao ushasoma, ni mashehe, ni maimamu, ndio hawa watu wasikia kwenye ma TV, kwenye maredio, misikitini, siku za Aljumaa, ni hawa hawa. Kwa hiyo ni watu waliokushasoma. Kwa hiyo wanakwenda kuzidisha uwezo juu ya swala la mambo ya uimamu na elimu ya sheria na migawanyiko yake na elimu nyingine. Lakini vile vile wanakwenda kupata uzoefu vile vile wa lugha ya Kiarabu na nini. Kwa hiyo watasoma miaka miwili. Wale ambao watakuwa na uzito kidogo katika lugha ya Kiarabu wanahitajia kutiwa nguvu, hawa watasoma miaka mitatu. Kutakuwa na mwaka mmoja kwa ajili ya lugha. Hilo ilikuwa niliomba mimi. Kutakuwa na mwaka mmoja kwa ajili ya lugha. Hatusemi wajui lugha ya Kiarabu, lakini inawezekana anakuwa sio mwepesi wa kusema lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo watajengewa uwezo wa mwaka mmoja kutengenezwa katika lugha ya Kiarabu, plus na ile miaka miwili ya kusomea masomo ya mambo ya uimamu, kusomea mambo ya sheria na vilivyokusanywa na elimu ya sheria, itakuwa ni miaka mitatu kwa mtu wa aina hiyo. Kwa yule ambaye anajua lugha ya Kiarabu, yeye atasoma miaka miwili kamili. Baada ya hapo atakuwa amemaliza, atapata kufanyiwa mtihani, akipita katika mtihani wake atapata shahada, atarudi. Lakini kuna kitu kingine ambacho kwenye swali lako kimekuja katika kichwani kwangu, niongeze katika kujibu kwamba wale wanaokwenda kusoma wataletewa tiketi bure, hakuna kujilipia tiketi. Tiketi ya kwenda na kurudi watapewa bure, na katika kila mwaka watapata tiketi ya kurudi likizo.
Allahu Akbar.
Katika kila mwaka watapata tiketi ya kurudi likizo, kuja na kurudi tena chuoni. Lakini jingine, mambo ya accommodation, namna ya malazi na nini, wana malazi bure, wanalipa wenyewe watu wa chuoni. Kingine chakula, al-akl, chakula watakuwa wanakula wao bure, chuo ndio kinalipa.
Lakini pia watapata dola 200 kwa ajili ya kuweka mfukoni kwa mahitaji yao mbalimbali mjini pale watakapokuwa Rabat. Watapata dola 200. Kwa sasa hivi ukizi convert dola 200 nadhani inaweza kuwa kama sijui ngapi siku 500,000. Sheikh Hassan anasema 500,000. 500,000. 500,000 ni nyingi sana Sheikh. Unakula bure, unalala bure, unasomeshwa bure, tiketi ya kwenda na kurudi bure, tiketi ya kila mwaka kuja kuwaona wanao au kuwaona ndugu zako, wazazi wako bure. Lakini pia unatiwa mfukoni dola 200. Ya laha min bakhtin. Ya hakuna bakhti kama hiyo. Naam. Naam, kuna jingine nimesahau, matibabu. Sababu binadamu tunakaa unaumwa mara mafua, mara umeumwa homa, mara nini. Matibabu bil balash, bure. Ni bure. Matibabu bure. Kwa hiyo tiketi ya kwenda na kurudi bure, tiketi ya kila mwaka bure, malazi bure, chakula bure, matibabu bure. Lakini pia utapata dola 200 kwa ajili ya mnahitaji money pocket sijui au pocket money. Yani matumizi yako ya kawaida utakuwa nayo ya dola 200. Sawa na kama alivyosema Sheikh Hassan hapa, ni sawa na kama 500,000 hivi. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo kama hayo, mambo makubwa sana. Naam, haya mwingine.
Swali la mwisho Uthman.
Asalamu alaykum. Mimi naitwa Athmani Milima kutokea Star TV na Radio Siasa. Basi nafikiri maswali yangu yameshajibiwa, ila na nyongeza tu katika
Shajibiwa eh?
Haya.
si fasaha katika lugha ya Kiarabu, lakini nimesikia Sheikh hapa Mufti amesema yusibina wal mufidati, maana yake kwamba wanawake nao wanaguswa. Sasa hivi kuna mwamko wa wanamama wa Kiislamu kusoma dini yao, lakini bahati mbaya hawana walimu wanawake. Sasa labda katika programu kama hizi kuna mpango wa kuandaa walimu wa wanawake ili wasukume gurudumu hili la wanawake kusoma dini ya Kiislamu.
Naam, mpango upo wa kuwafundisha wakina mama. Na hapa nchini wakina mama wanafundishwa, vyuo mbalimbali vinafundisha wakina mama hapa Dar es Salaam na mikoa mingine yote, Tanga kule wakina mama wanasomeshwa, hata mimi mwenyewe nina chuo kule Bunju, wakina mama tunawasomesha elimu ya dini. Na hata hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam mara nyingi ukiwa na shughuli zinahusu wakina mama huwa wanakuwepo wakina mama wao wenyewe wanazitawalia zile shughuli. Ama kwenda kusoma nje tayari tushaomba sisi kule wapewe nafasi ya kwenda kusoma, na huenda nafasi yao ikawa kubwa sana kwa sababu wanawahitaji wakina mama waende wakasome. Kwa hilo lipo Sheikh.
Asante.
Naam. Tayari.
Tayari.
Haya.
Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru na naamini wanahabari wamefurahi sana. Kwa kuwa tumeanza kwa dua, kwa kuwa tumeanza
Mzee unaanza kuingia labda. Naam, waandishi wa habari, kuna kitu muhimu sana tumekisahau. Na nyinyi kama waandishi wa habari mnatakiwa mkifahamu. Ndio uzuri kuwa na mashehe. Na ndio maana unaposwali pale, imamu anaposwali nyuma yake lazima kuwa na maimamu wengine, mashehe wengine. Likimtokea jambo ambalo la kibinadamu hawa waweze kulidiriki. Kwa hiyo amediriki Sheikh Ali Ngeruko hapa. Tuna dua ya kuwaombea mashehe zetu, wazee wetu waliosimamia dini hapa nchini kwa muda mrefu mpaka sisi tukarithi kutoka kwao. Tumeandaa dua kubwa sana ambayo itaanza tarehe 22, 23 na kilele itakuwa tarehe 24 kilele. Na hiyo dua itafanyika hapa, na tumewaita masheikh mbalimbali na mamufti mbalimbali tuliofahamiana nao hapa Afrika na nje ya Afrika waweze kuhudhuria katika dua hiyo, na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali, masheikh ambao watahudhuria kwenye dua hiyo. Itafanyika hapa BAKWATA. Kilele chake itakuwa ni tarehe 24, ndio siku kubwa yenye umuhimu mkubwa ambao inatakiwa Waislamu wafike. Kwa tunaitangaza nayo hiyo kwamba hilo ni jambo kubwa. Tunawaomba Waislamu wote wafike, tuwaombee mashehe zetu, tuwakumbuke, tuelezee habari zao na kazi zao walizozifanya mpaka wakaturithisha sisi huu Uislamu. Leo tunajidai hapa na Uislamu na ushehe tulionao, lakini umetokana na wao. Kwa hiyo idha taba al-aslu taba al-faru, shina likiwa ni zuri na tawi nalo linakuwa zuri. Sisi tumekuwa wazuri kwa sababu wazee wetu na mashehe zetu walikuwa ni wazuri. Wallahu waliyut tawfiq.
Asante sana Mheshimiwa Mufti, kama tulivyosema awali, kwa kuwa tulianza kwa dua na tunamalizia kwa dua. Yupo mzee wetu, mlezi wetu Sharif Al.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.